Kumbatia mkono wa kushoto kwenye gia, zikanipanda hisia.
Mimi namwambia tu Harmonize akaze buti vile alivyojiita jeshi, na ni jeshi kweli, kwa sababu kazi zake tunaziona. Aongeze juhudi, aongeze bidii, aongeze ubunifu ambao unaofanya mashabiki yani wapende kumsikiliza muda wote kama mimi ninavyopenda, kwa sababu mimi ni mtu ambaye namkubali. Kwa hiyo afanye vitu vikubwa na vikali ambavyo vinafanya wengine wamkubali zaidi na aweze kuteka soko kabisa la bongo peke yake.
Ameloa, ameloa, ameloa na mvua.
Na mashabiki wengi kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa wakisema kwamba Harmonize anashindana na Zuchu. Kwa maana yake mashabiki wanamshindanisha Harmonize na Zuchu kwenye mziki. Wewe kama pacha yake na Harmonize unalizungumziaje hili swala?
Harmonize hawezi kushindana na Zuchu, na au wanaosema wanashindanisha na Zuchu wanakuwa wanakosea sana, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye ni mkubwa sana. Harmonize anakimbiza, kwa hiyo huwezi kushindanisha na watoto wadogo. Kwa hiyo mimi nawaambia wanaoongea kitu kama hicho waache kabisa, kwa sababu Harmonize ni mtu mkubwa na ni mtu ambaye sio level za hapa Tanzania tu, ni level za mbele. Kwa hiyo waache kitu hicho mara moja.
Wao wastahili kabisa kumshindanisha na Zuchu.
Hastahili kabisa, hamna mtu yani hata mtoto mdogo yani hawezi kumshindanisha.